Yo, usisite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Alright, everyone has done this. Kila mtu kafanya hichi kitu. You don't know it but you think you know it. Hujui lakini unajifanya unajua. Ah, you pretend to know it. Unajifanya unajua. It's exhausting. Yani hichi kitu it's bullshit. Tatizo kwamba tumelelewa katika jamii ambayo inafundisha watu kwamba ujinga ni kitu kibaya. The society inafundisha watu kwamba ignorance is the bad thing. Nothing could be farther from the truth. Ignorance is the ladder to intelligence. Ujinga ni ngazi kwenda kwenye akili. Huwezi ukawa na akili kama ulikuwa hujui. Huwezi ukajua kitu kama ulikuwa hujui. Kutokujua ni mwanga ambao unapelekea mtu aende kwenye maarifa. Ukiwa hujui inakupatia mwanga uende kwenye kujua sasa. Huwezi kutoka kwenye kujua uende kwenye kujua. Utatoka kwenye kutokujua uende kwenye kujua. Kwa hiyo ignorance is light to knowledge. Kwa hiyo kuna stone, unajitengenezea stumbling block. Yaani ku presume kwamba unajua, ku assume kwamba unajua, unajiwekea jiwe ambayo inakuzuia usione knowledge ambayo iko mbele yako. Hii inaitwa presumed knowledge. Knowledge ambayo ni presumed, yani sio kweli. Unajifanya unajua lakini kimsingi unajiwekea jiwe ambayo inakuzuia usiende kwenye kujua. Yes. Ina maana wewe always ukiwa na hii notion, knowledge kwako itakuwa iko too far away. Hata ukijaribu kuangalia vipi, bado maarifa yatakuwa mbali sana na wewe. Hautaweza kuyaona. As long as ukiwa na hii stumbling block. Hebu tuende kwenye bigger picture here. Unaona hii iceberg. Hiyo part ya juu hiyo ndo knowledge ambayo wewe unajua. This is what you know. Kitu ambacho unakijua. Na hii bigger piece of ice, hii ndo what you don't know. Hicho kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo always vitu ambavyo unavijua ni kidogo sana kuliko vitu ambavyo huvijui. Vitu ambavyo huvijui ni vingi sana kuliko vitu ambavyo unavijua. Kwa hiyo ukijifanya unajua, ina maana utaishia kujua vitu vidogo. Ukijifanya hujui, utajua vitu vingi sana. Kwa hiyo ukijifanya unajua ni una seal the door, una closing the door to wider knowledge. Unaziba mlango kwenye maarifa mengi zaidi, mengi mengi mengi. Kwa hiyo hii self confidence is absurd. Kwa hiyo ukijifanya una limit, cha msingi wote tuonyeshe mkono juu na tukubali kwamba you're only intelligent as long as you know nothing. I am smart because I know that I know nothing. Maneno hayo alisema Socrates, the father of philosophy, kwamba anajua kwamba ana akili sababu anajua kwamba hajui chochote. Kutokujua, ukijua kwamba hujui chochote, hiyo ndio inakupatia fursa wewe kwenda kwenye kujua. Ila hautaenda kwenye kujua kama haujui kwanza, kama haujui. Kwa hiyo ignorance is actually intelligence. Ujinga actually kitu kizuri. Ujinga ni akili, is intelligence. Kwa hiyo usiogope na wala usiogope kwamba utaibika. Actually ujinga, ignorance ndio ambayo inaonyesha kibao, ina direct mtu aende kwenye mlango wa maarifa. Huwezi kuingia kwenye mlango wa maarifa kabla hujapitia kwenye ujinga. Kwa hiyo first of all inabidi watu wakubali kwamba hujui. Yaani I'm sick of tired. Kila mtu anajifanya anajua, kila mtu anajifanya anajua. Sasa hamna mtu atakayejifunza, kwa hiyo inabidi wote tukubali kwamba hatujui. So stay foolish. Stay foolish. If you stay foolish, you will stay intelligent. Na ukistay intelligent, that's what we all want, right? Kwa hiyo just keep your head down. Sawa? Kubali kwamba hujui, then ndo utaweza kwenda kwenye kujua. Alright guys. Words of wisdom. Thanks. Share, subscribe, hala.